Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Mnaendeleaje? Hapa nimejipanga na kasafari kidogo. So tofauti kati ya layers na broiler. Layers na broiler hawa wote ni kuku wa kizungu, completely kuku wa kizungu. Layers wanataga mayai na faida ya layers ni mayai. Maana yake ukifuga hao kuku wako wa layers miezi 5 wakaanza kukutagia mayai, utauza mayai matrei kwa matrei. Lakini broiler ni kuku wa nyama, unafugwa wiki 6 unawaingiza sokoni, wiki 6 unawaingiza sokoni. Kwa hiyo kwa mwaka unaweza ukaingiza hata mara 10, interval 10 za broiler. Sasa layers unawafuga mpaka wafike miezi 5, 6 waanze kutaga. Unanielewa vizuri? Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Songea. Niko home. Sasa ni hivi, kinachotakiwa hao wote kuku wa kizungu kama ambavyo nimesema, lakini kwa faida kama mimi naona ni broiler, kwa sababu broiler wanakaa mwezi mmoja na wiki 2 unauza, ukilisha vizuri mwezi mmoja unauza. Kwa hiyo ndani ya mwaka kila mwezi unaweza ukatoa kuku ukapata faida. Kwa wale wanaouza 7,000 wafanye mahesabu ya chakula wanachonunua, alafu mahitaji yote ya wale kuku unapowahudumia mpaka unauza, faida unapata shilingi ngapi, unatoa ile faida, utaizidisha mara 12 kwa mwaka unapata faida shilingi ngapi? Lakini faida ipo, hata kama mnauza 8,000 7,000, faida bado ipo. Isipokuwa sasa tatizo kwangu mimi, sio kwenu, kwangu mimi, kwa sababu watu wamesema niwaambie tofauti ya layers na broiler. Hawa wote ni kuku wa kizungu. Layers tunawafuga, tunawachunga kwa muda mrefu ili waanze kutaga. Faida kubwa ipo kwenye mayai. Unauza matrei kwa matrei. Unapoona watu wamepanga matrei 20 kidogo, wanaokota mayai usiku na mchana, wanaonyesha huko kwenye mavideo, maana yake wale wanafuga layers special kwa ajili ya kutaga. Tunaposema kulay, maana yake layer ni kutaga. Kwa hiyo wale ni specifically kwa kulay eggs. Lakini broiler ni kuku wa nyama, unawafuga ili kwamba uweze kupata kuuza nyama na ni muda mfupi. Mimi chaguo langu ni broiler kwa sababu ni muda mfupi, napata faida yangu, faida naendelea na maisha yangu, alafu mtaji narudisha sokoni. Nikitaka kupanua mtaji, ile faida nairudisha sokoni. Kwa hiyo kama nilikuwa naita 100, next time kama soko liko vizuri naita 200, next time tena naita 300. Wewe mimi nitaleta interval 3, wewe bado unasubiri au kuku tena sio 3. Nitaleta mimi, nitaleta miongo, nitaleta awamu 3 4, wewe bado uko na wao kuku unasubiri watage. Mimi nishaanza kupata mafaida kibao huko. Kila mwezi naingiza faida, kila mwezi naingiza faida. Wewe bado unawalea hao, ni kama vile mtoto anazaliwa, unamlea mpaka miezi 6, unamnyonyesha tu hali chochote. Baada ya hapo ndo anaanza kula vyakula vingine. Mimi nishafika mbali, nusu mwaka hiyo mzee. Nusu mwaka nishafika mbali. Kwa hiyo broiler wale wanyama ndo wana faida kwa sababu wa muda mfupi. Na biashara nzuri iko hivi, unapofanya biashara hata kama una duka, lete vitu dukani vile ambavyo unajua vinatoka kila siku kila siku, hata kama ni vidogo vidogo, lakini vinatoka kila siku, unaenda kufunga mzigo unaleta, unaenda kufunga mzigo. Hiyo ndio biashara. Sio unaleta mavitu ya bei kubwa yanakaa dukani mwaka mzima hayajanunuliwa. Mwisho wake fashion inapita, hasara unapata wewe. Ndio sawa na hivyo. Unanunua layers unawaweka ndani. Labda uwe na mtaji mkubwa. Ukiwa na mtaji mkubwa sana, layers watakupa faida kubwa pale tu utakapoanza kuuza mayai. Lakini una layers 200 utapata faida, lakini sasa ule muda unauconvert vipi wewe ili kwamba ku replace ule muda uliopoteza? Ni ngumu. Kwa hiyo uamue wewe kusuka au kunyoa. Kama unataka kufuga broiler it's okay. Kama unataka kufuga layers na hapo it's okay. Ni wewe tu. Maana kuna kufuga kwa biashara, lakini kuna kuishi na kuku. Mwingine anafuga kuku ili tu nyumbani kwake papendeze, kuku wanatembea wanazunguka huku, majirani wengine wajue kwamba mwenzetu ana kuku hivyo, hana shida ya pesa. Lakini kama mimi mwenye shida ya pesa siwezi kufuga hao kuku. Labda niwe nimejipanga baadaye sana, nikijipanga nikifuga layers nina mtaji mkubwa, nataka niwe nasambaza mayai labda Morogoro nzima, ndo nitafuga layers. Lakini nifuge layers 200 300, hiyo haipo. Broiler wananipa faida kila mwezi. Kama kampuni inaweza kusupply kila mwezi, wewe unapata kila mwezi. Haya mafoleni foleni haya yanaweza yakakuchelewesha kidogo, lakini faida ipo kwa broiler. Na kwa layers kuna faida. Wapo wanaofuga layers wanajua kuna faida. Mimi ninachozungumzia ni miezi ile ya awali ya kuwafuga hao layers mpaka waanze kukupa faida.
Pana kitambo. Lakini kumbe broiler ndani ya mwezi, ukikamilisha mwezi unaanza kupokea pesa. Kwa hiyo wewe uamue, kote huko kuna faida, ila kuna miezi ya kuchezea hapa katikati kati ya layers mpaka waanze kuja kukupa faida. Na wanakula hao kama broiler, wanakula usipime, na hawachanganyiwi pumba. Ukitaka upate faida kwa layers, usilete mambo yako ya usanii, usichanganye pumba na chakula cha kiwandani. Hao ni mwendo wa chakula cha kiwandani mwanzo mwisho, mpaka wanapozeeka unawauza, unawaingiza wengine hivyo. Inategemea na ratiba ya wewe unayowafuga. Sio kama kuku wa chotara unaweza ukachanganyia pumba, mashudu, sijui nini. Hao hawako hivyo. Kadiri utakavyowachanganyia ndio unajirudisha nyuma wewe mwenyewe. Hawatakufanyia vizuri. So kwa wewe uliyeuliza, amua wewe kama unataka kufuga broiler au kufuga layers, ni wewe. Lakini ukifuga layers, jua kuna miezi 5 hapa katikati ya kupoteza na kuchezea pesa. Maana wanakula vizuri sana. Huwe umejiandaa mfuko wa pesa. Na watakapoanza kutaga pia wanatakiwa wale vizuri sana. Na wana aina za vyakula. Sio watakula chakula cha aina moja tu. Starter, broiler, grower, nini, wana chakula chao. Ukishafika pale mbele kuna chakula chao. Tofauti na hiki tunachowapa broiler. Kwa hiyo we amua tu mwenyewe. Sijui kama nimekusaidia. Nawapenda. Mchana mwema. Karibu Songea. Ciao.